Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bwana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu mtu wangu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kwamba wiki kadhaa zilizopita uliweza kushuhudia Da Young African ikiweza kumtangaza Bwana Haji Sunday Manara kuwa msemaji mkuu wa klabu ya Da Young African baada ya kuweza kuondoka wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kwa kashifa nzito sana, huku akiweza kuzinguana pamoja na mwekezaji wa klabu hiyo pamoja na CEO wa klabu hiyo, nazungumzia Barbara Gonzalez. Unafahamu kwamba waliweza kurushiana maneno, hususan Haji Manara aliweza kuwalipua viongozi hao wa wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kuwaita kwamba ni wanyonyaji, kwamba wanataka kujimirikisha klabu ya wekundu wa Msimbazi na mengine mengi, na mwisho wa siku kuweza kuamua kujiunga na Young African, huku wekundu wa Msimbazi wao wakiweza kumuita kwamba ni msaliti kwa kitendo chake cha kuweza kujiunga na wapinzani wao. Hapa nazungumzia Young African. Sasa unafahamu kwamba awali pale Young African walikuwepo kuna wasemaji kama wawili hivi, na Haji Manara alivyoweza kuongezeka ikawa wako watatu. Nafahamu kulikuwepo na Antonio Nugaz, yeye alikuwa ni kama afisa habari mhamasishaji wa klabu ya Young African, pamoja na Hassan Bumbuli, yeye alikuwa kama ndio msemaji mkuu wa klabu ya Young African, pamoja na Haji Manara ambaye ametoka wekundu Msimbazi, taaluma yake ilikuwa ni msemaji mkuu wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Sasa alipokuja Young African, watu wanajiuliza hiyo nafasi watakuwa wanaweza kuifanyaje kazi, au Young African itaweza kumuondosha nani ili aweze kuingia Haji Manara. Sasa leo jana kumlazi wameweza kutangaza kuweza kuachana na Antonio Nugaz. Klabu ya Young African waliweza kutoa taarifa kusema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa mfanyakazi wake Juma Hatib Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka miwili. Ndugu Juma Nugaz amemaliza mkataba wake wa utumishi katika klabu ya Yanga, hivyo uongozi umeamua kutoongeza mkataba huo na kwamba unamshukuru sana kwa kazi yake ya kumtakia kila laheri na mafanikio katika maisha na kazi za nje ya klabu ya Young African. Sasa ndugu yake ambaye ameweza kujiunga ndani ya kikosi hicho cha wananchi ama bingwa wa kihistoria mara 27, hapa nazungumzia Bwana Haji Manara, ameweza kumpa salamu pamoja na kuweza kumtupia kidongo fulani hivi Bwana Antonio Nugaz baada ya kuweza kumaliza mkataba wake na kutokuweza kuongezwa. Ameweza kumpa neno kama la kuweza kumtia moyo nyakati hizi akiwa pia anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi. Msikia Haji Manara anamnukuu kile ambacho alichokisema, anasema kwamba ni kawaida kwenye maisha kuweza kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hakuna ubaya na kutakia kila laheri kaka Nugaz, ila nasikia na wewe unaenda kujiunga na Makolo. Inakizungumzia wekundu wa Msimbazi na kusema kwamba haya, na wewe nenda ukawe kolo, kwa sababu na nasikia kwamba unakwenda kujiunga na Simba, tutakutana, kila laheri bwana Nugaz. Bwana, unafahamu kwamba Haji Manara na Nugaz wamekuwepo na utani fulani pindi wanapokuwa Kutoka hata kwenye mitandao ya kijamii wameweza kuwa wakicharuana wakati kipindi kile Haji Manara yuko Simba na sasa hivi yuko Yanga, bado alikuwa akiweza kutaniataniana. Sasa nafikiri huu ni utani tu, lakini haijajulikana kwamba Antonio Nugaz anakwenda Simba ama la. Tuendelee kukaa na Winner Media, tutapata taarifa zaidi. Weka maoni yako kwenye.